Naam, tuendelee na taarifa zetu mtazamaji wangu. Wanafunzi wanane wa shule ya upili ya wasichana ya Ikonge wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali za kaunti ya Nyamira ikiwemo Ekerenyo baada ya kukumbwa na matatizo ya tumbo. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ametembelea shule hiyo na anatuarifu jinsi hali ilivyo.
Wawili katika wadi ya hospitali ya Ekerenyo, kaunti ya Nyamira, ni miongoni mwa wale wanaoendelea kufanyiwa ukaguzi baada ya wengine 90 kuletwa hapa na kuruhusiwa kurudi shuleni baada ya kupata matibabu.
Acute onset of symptoms like diarrhea, vomiting and abdominal pains.
Mkurupuko wa ugonjwa huo ulizua hofu miongoni mwa wanafunzi na wasimamizi wa shule hiyo. Baadhi ya wazazi wakalazimika kwenda shuleni humo baada ya kupokea taarifa kuhusu tukio hilo.
Na walimu wako kwa darasa na watoto wanaendelea kucheza, hakuna wazazi namwambia hakuna maneno hapa kwa shule, watoto wanaendelea kusoma.
Maafisa wa elimu na afya kutoka kaunti hiyo ya Nyamira wanasema hali hiyo iliyoathiri wanafunzi 163 imethibitiwa.
The water pump had broken pump down, and for a few days they received water from an outside source. And so we have a feeling that this water that was brought in from the source outside the school might have been the problem.
Baadhi ya chembe-chembe zimepelekwa katika maabara ya serikali ili kubaini chanzo kamili cha tatizo hilo. Kwingineko, wanafunzi 38 kutoka shule ya upili ya Kapletundo katika eneo bunge la Sotik, kaunti ya Bomet, wamelazwa katika hospitali ya Kaplong baada ya kupatwa na matatizo ya kuumwa na tumbo. Waliopata nafuu wameruhusiwa kwenda nyumbani huku wengine 9 wakiendelea kupewa matibabu.
We were able to rehydrate those number of patients. We were able to give antibiotics and spasmodics. After, let's say, 4 to 6 hours, the patients were stable.
Wanahabari waliofika shuleni humo walikatazwa kuingia huku uchunguzi ukiendelea kubaini kiini cha tatizo hilo la wanafunzi. Gabriel Kudaka, NTV, kaunti ya Nyamira.